KASACO TV, we make it happen.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, tupo location ambapo wanapofanya vizuri wakina Chita bado hapo kwenye location yao, na tunazidi kupiga story na mmoja mmoja kati yao kama jinsi walivyo. Na kwenda kupiga na story na demu mmoja ambao ni baby baby, au sio? Anajiita Queen, au sio? Ili mradi atuambie nini ni nini na wamezingatia vipi maokoto, ili mradi mpaka right now hawa yuko hapa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mzima?
Mzima.
Labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
My OG Queen.
My OG Queen.
Yeah.
Hivi kwa nini kila video vixen anajiita sana kwa kutumia sana jina la Queen?
Queen ni jina la kuvutia sana.
La kuvutia.
Yeah.
Kwa hiyo kilikuvutia kitu gani mpaka uanze kujiita Queen?
Yaani sijui yani. Nimevutiwa tu nikaamua nijiite hivyo.
Kajiita
My OG Queen.
My OG Queen.
Yeah.
Hivi jina kamili linaitwa nani?
Jina kamili naitwa Sifa.
Ndio. Sifa.
Yeah.
Sifa, wewe nafikiri kwamba leo hii ndo umekuwa ni mtu wa kwanza kuja kupiga ni kazi ya video vixen, au sio? Hivi walichukua muda gani kukushawishi mpaka kukubaliana nao kufanya kazi hii hapa?
Muda wiki 3.
Wiki 3.
Yeah.
Kwa hiyo kilichokufanya mpaka ukawa umekubaliana nao ni kitu gani?
Yaani waliongea vitu vingi tu. Yaani nikaamua tu acha ni kitu cha kawaida, acha tu nijiingize. Nikaingia basi.
Kwa hiyo uliingia katika kitu unachokipenda au ndio ile kama vile umefosiwa fulani hivi?
Nimependa.
Umependa.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba mara kwa mara tutakuwa tunakuona katika kazi kama hizi.
Yeah, mtegemee tu kuniona. Yaani nitachafua.
Au sio? Utachafua.
Yaani.
Wapo wa video vixen wengi sana kwa hapa nyumbani kwetu. Hivi kile kitu cha kwanza ambacho wewe unazingatia kama vile video vixen katika kazi yako ambayo kwanza ndio umekwenda kuianza ni kitu gani?
Mimi sipendagi kufeli. Yaani kufeli. Yeah, sipendagi.
Okay, kuna zile location ambazo zinafanyika sometimes zinatakiwa gusugusu, upigwe busu nini vitu kama hivyo hapo, wewe unakubaliana navyo au unaweza kuwa upo ready kufanya hivyo kama kazi yako?
Kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Kuna zile zingine za kitandani zile.
Za kitandani hizo. Kitandani kivipi?
Kuna zile zingine location za kitandani zile pale. Unakubaliana nazo kuzipiga nini wakizingatia maokoto fresh unafanya.
Kawaida.
Kawaida. Kwa upo ready unafanya.
Yeah. Yeah, tena. Nafanya.
Tofauti na wewe, tukiachana na wewe au sio, wapo ma video vixen wengi sana hapa kambini. Wewe ni yupi ambaye unamkubali?
Hii yani Queen.
Lilian Queen.
Yeah.
Lilian Queen ni video vixen au ni msanii wa dance?
Mimi nampenda tu. Yaani mimi sielewi, nampendaga tu yani.
Unampendaje?
Yeah.
Una kipi cha kumwambia Lilian Queen?
Azidi kufaa vizuri, nakubali sana.
Kwa ndo role model wako Lilian Queen.
Yeah.
Kwa ukifanya kila kitu unamwangalia kwanza Lilian Queen kafanyaje, alafu ndio unakuja unafanya.
Yeah, yani naigia.
Au sio? Unaiga.
Yeah.
Ndio tunasema ni role model wako.
Yeah.
Kwa sababu unamuiga. Hebu dada yake naomba sogee sogee kwa hapa. Naomba sogee sogee kwa hapa. Bana, nafikiri kwamba My OG Queen amekwambia ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya, au sio? Na anasema kwamba usubirie, anakuja na kimbunga, atapita na kijiji cha watu, au sio? Ndio Queen ambaye ameanza vizuri katika ngoma ya kina Chita bana. Hebu naomba kwanza sogee kwa hapa, naomba sogee kwa hapa sister. Naomba sogee kwa hapa. Bana, mama vipi?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Kama ka?
Kawaida.
Au sio?
Mm.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi kwanza kwa nini mmevaa vitenge vyote mmevaa kama kiasili fulani hivi?
Eh. Ndio hivyo mwenyewe umeruhusu.
Au sio?
Ndio.
Kwa mwimbo umeruhusu kuvaa hivi.
Mm.
Kwa kawaida hivi mliovaa wanahitaji
Kama tumevaa kama wa Nigeria.
kama Nigeria.
Mm.
Kwa hiyo Nigeria ndio wanavaa hivyo.
Mhm.
Ile wa Nigeria wanavaa ni asili yao, nyewe mmevaa ni asili ya wapi?
Eh. Ya Kibembe.
Kwa asili ya Kibembe ndio wanavaa hivi. Au sio? Aisee, Wabembe wana kabila nyingi sana. Kabila gani katika zile kabila za Wabembe?
Kama unatakaje sipafahamu kivile. Kama kubembe, kama ubembe. Sipajui kivile, kama ubembe ah.
Upajui kivile.
Sipajui kivile.
Kwa hiyo kwamba unafanya kitu ambacho hujui.
Mm.
Okay, wakina Chita hapa wapo katika location hao ambao ni ngoma yao ambao ni mpya kabisa na suni inakwenda kutoka. Wewe ni kama nani hapa?
Kama video queen.
Video Queen.
Mm.
Kazi hiyo na muda gani tokea umeanza?
Nimeanza leo hivi.
Kwa umeanza leo. Hivi nyie pamoja na Queen mliambizana kwamba tuanze kufanya kazi hapa leo au mwenyewe ndio ile mmekuja kukutana kwenye kazi?
Tumeambizana sio wawili.
Wenyewe ni mafriend.
Mm.
Au zi?
Ndio.
Kwa mlikaa mkashauriana mkasema kwamba tuanze kazi ya video vixen.
Tumekaa tukashauriana tuanze tu.
Au sio?
Ndio.
Hivi katika kazi yenu hii hapa ambayo mnayoifanya ni kitu gani ambacho mnakizingatia sana?
Maokoto.
Maokoto. Kwa hiyo majamaa wamezingatia sana maokoto. Hivi tukiachana na swala nzima la maokoto, bei gani ya mwisho ambayo mkilipwa mfanyi kazi?
Ndugu, mbona umefika mbali? Siri yetu hiyo.
Hiyo ni siri yenu sawa, lakini kuna ile ukisema kwamba jamani mimi ukinipa shilingi 10,000 mimi sifanyi kazi. Hivyo yani. Yaani bei yako ya mwisho ambayo wewe ukisema kwamba eti katika bei hii hapa ukinipa pesa hii hapa mimi sifanyi kazi.
100,000.
Kwa hiyo ukipewa 100,000 wewe ufanye kazi.
Sifanyi kabisa.
Au sio?
Au sio?
Kwa kuanzia 110,000, 120,000, 150,000 na kupanda mpaka 1,000,000. Au sio?
Nafanya kazi.
Okay, kuna ma video queen wengi sana ambao wapo hapa kambini. Ni video queen gani ambao wewe unamkubali sana?
Bi Maria.
Bi Marie. Kwa hiyo tuseme kwamba Bi Marie wewe ndo role model wako. Au sio? Una kipi cha kumwambia Bi Marie?
Aendelee na kazi yake, naipenda sana.
Naipenda sana.
Namsupport kwa ajili ya kazi yake.
Kwa hiyo unafanya kwa sababu ya Bi Marie. Sio kwa sababu yako mwenyewe.
Nafanya kwa sababu yangu na Bi Marie pia.
Au sio? Hivi ni changamoto gani ambazo mnazokutana nazo kwenye kazi hii ambayo mnaifanya?
Bado sijakutana nazo, maana bado naanza.
Bado ndo naanza. Hivi nyumbani wameruhusu kufanya kazi hii?
Wameruhusu.
Au sio?
Sio umetaka.
Kwa mama, baba, nini walisema kwamba kama unataka fanya.
Fanya unachotaka utafanya tu.
Au sio?
Ndio.
Asante sana. Bana, kama jinsi nilivyokuambia tunazidi kupiga story na mmoja mmoja, lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tuna queen mmoja ambaye sio mwingine, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake ili mradi umjue ni nani na kwa nini yupo hapa na hii kitu imekaaje. Ni queen mmoja amekuja kumpindua Dogo Zuu, au sio? Ndio na yeye anaimba, sio role model wala sio kitu gani, yeye ni mwimbaji bwana. Anakuja kumpindua Dogo Zuu. Tutakwenda kupiga story naye 1 2 3 mradi atuambie nini nini na ni kitu gani kilichomfanya mpaka aingie kwenye game ya muziki. Sasa mambo mzima?
Safi. Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza?
Asante.
Au sio?
Yeah.
Hivi kwanza kwa haraka haraka nywele unasuka kama shilingi ngapi hivi?
Nywele.
Ndio.
5,000 tu.
5,000. Au sio? Hivi cheni ulizovaa, kwa sababu cheni naona ushabadilisha cheni kama mara 10 hivi. Hizo cheni shilingi ngapi ngapi hizo?
Yaani moja inachukua 30,000.
Moja 30,000. Au sio?
Yeah.
30,000. Nakubali sana. Okay, wewe ni mtu ambaye umejiingiza katika game ya muziki, au sio? Hivi una muda gani tokea umejiingiza katika game ya muziki ambao unaufanya mpaka sasa hivi?
Muda.
Ndio.
Sina muda, yaani muda wangu ni mchache tu maana nimeingia siku hizi kwenye kazi ya muziki.
Hivi jina gani ambalo unalitumia kwenye kazi yako ya muziki?
Yali.
Nani?
Yali.
Jali.
Yali.
Yali. Kuna msanii mmoja ambaye yupo Kongo anaitwa jina kama hilo hapo. Wewe ni role model wake, umemwiga yule pale jina au ni la kwako ulifikiria mwenyewe?
No, wala hata simjui.
Umjui? Mimi ndo nakwambia sasa, nakujuza. Yupo. Kwa hiyo wewe ndo umeiga jina au jina lako mwenyewe?
Ni jina langu mwenyewe.
Hivi jina lako unaitwa nani? Jina lako kamili?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Sasa Fatuma na Yali. Kwa nini kutoka kwenye Fatuma mpaka Yali?
Nimeipenda tu.
Umependa? Au sio?
Yeah.
Hivi kazi yako ya kwanza wewe kuifanya ni kazi gani au ilikuwa inaitwaje?
Kazi yangu. Yaani tuseme kiufupi mwimbo.
Mwimbo wako wa kwanza. Yaani kizungumzia kazi, nazungumzia kazi yako unayoifanya, kwa ni muziki au sio? Kwa hiyo nyimbo yako kwanza wewe kuifanya mpaka sasa hivi ilikuwaje na ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa SMS.
SMS.
Yeah.
Uliandika mwenyewe
Yeah, niliandika mwenyewe.
au sio? Ilikuwa inahusiana na nini?
Yaani ilikuwa SMS fulani hivi tulikuwa mtumia dogo fulani founder.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo umeandika kama vile message kwa founder. Hivi kwa nini hamjaandika kwa Nyago mpaka mkaandika kwa founder?
Tumeandika kwa founder maana ndio mtu ambaye ametoboa hapa kambini.
Ametoboa. Tukizungumzia wasanii wengine wote hawajatoboa.
Bado.
Au sio? Kwa founder ndo katoboa. Kwa hiyo ilikuwa ni message kwa founder hiyo mwanangu, umesikia au sio? Yaani nyimbo yake kwanza aliandika message kwa founder kupitia nyimbo, au sio? Hivi founder ali connect vipi hilo swala kiasi kwamba mpaka kwa umeandika nyimbo ambayo inaitwa message? Kwa hiyo nyimbo ilimfikia na kama amesikiliza au mna contact na founder au vipi?
Imemfikia.
Ilimfikia. Na ilipomfikia ilikuwaje?
Ilivyomfikia na akasambaza huko pendo anajua.
Nasambaza. Kwa hiyo haku appreciate, hamna maneno ambayo aliyatumia kuyaongea kuhusiana na hiyo nyimbo? Hamna. Au sio? Tukiachana na wewe katika mziki, Au sio? Muziki huu hapa ambao tunaofanya mpaka sasa hivi. Hivi katika mademu wote wanaofanya kazi ya muziki hapa kambini, hivi ni yupi mwingine ambaye unamkubali tofauti na wewe mwenyewe?
Mwanzo nilikuwa namkubali sana alikuwa ni TinaBrenda. Lakini kwa sasa yupo Kongo. Si yupo Kongo? Yupo Kongo.
Kwa hiyo tukimtoa TinaBrenda, nani mwingine?
Sina mwingine.
Kuna mwingine? Kwa hiyo baada ya TinaBrenda anafuata wewe. Au sio? Dogo Zuu.
Dogo Zuu mwenyewe simjui.
Kwa hiyo Dogo Zuu mjui? Au sio? Kwa hiyo Dogo Zuu ni msanii anayefanya kazi vizuri hapa kambini nyumbani kwetu. Kwa hiyo Dogo Zuu wewe umjui?
Simjui maana mi yani sinaga ile shughuli ya kufuatilia Grand Music.
Au sio? Kwa hiyo Dogo Zuu umjui? Okay, tunakwenda kuzungumzia kuna msanii mwingine ambaye anaitwa Rebo.
Rebo.
Ndio.
Rebo namjua.
Unafahamu? Kwa hiyo kati ya wewe na Rebo unahisi kwamba ni nani ambaye ni bora zaidi hapo kati?
Rebo ni bora maana ashaimba nyimbo nyingi sana.
Nyimbo nyingi sana. Hivi unaamini kwamba kuimba nyimbo nyingi sana ndio kuwa bora?
Yeah.
Kwa hiyo tofauti kwamba na ile kusema kwamba eti kwa sababu ameimba nyimbo nyingi ndio amekuwa ni bora.
Ndio amekuwa ni bora.
Founder ni mtu ambaye aliimba nyimbo mbili na kama ametoboa. Na Nyagomeni ni mtu ambaye ashapiga nyimbo nyingi kama zote lakini hajatoboa. Hii kitu imekaje?
Hapo lazima uulize wazazi.
Okay, anyway, tuzungumzie nyimbo ambayo mmekuja kuifanya hapa na kwa jina gani?
Wendo Baby.
Wendo Baby. Hivi idea hii hapa ilitoka wapi?
Ilitoka wapi? Kwenye akili zetu.
Kwenye akili zenu. Kwa kabla ya kutengeneza nyimbo mnakaa kwanza mnatengeneza idea pamoja.
Ya idea ndo tunaanza andika.
Ndio mnaandika. Hivi hii ni nyimbo ambayo inahusika na nini zaidi sana?
Inahusika na nini?
Ndio.
Na vitu mbalimbali.
Kama
Wendo Baby. Kwani hujui maana Wendo Baby?
Na ndio maana nimeuliza.
Yaani kama anatambulisha mimi ndo baby wake yani.
Wewe ndo baby wake. Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye nyimbo kama ile pale wewe tena ndo queen.
Mi ndo queen.
Wewe ndo queen pale, wewe si ndo baby ambaye anayesemwa mle ndani au sio? Kwa sababu tunazungumzia baby au vipi? Kwa hiyo ndo baby anayezungumziwa mle ndani.
Ndio.
Au sio? Hivi wachukua muda gani kutengeneza nyimbo kama hii hapa mpaka mkaja kuishoot?
Muda?
Ndio.
Kama wiki mbili tu.
Kama wiki mbili. Au sio? Una kipi cha kuambia watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi?
Waendelee kutufuatilia Traders Music.
Au sio? Asante sana. Bana, kama jinsi nilivyokuambia, mimi ndio yule mtangazaji ambaye nawatangazia wenzangu watangazaji, au sio? Kwenye behind the camera yupo mwanangu mtu mbali sana na sio mwingine ni Kabaisa. Ila bila kusahau kwenye mic nipo mimi Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion K.T.S. Siku hizi najiita Mr Timberland bwana. Let's go guys.
KASACO TV, we make it happen.